Naam, bwana, mazito yaibuka baada ya kufahamika kwamba Zuchu bwana, kumbe ngoma ambayo alikuwa kumbe issue ambazo zilikuwa zinaendelea huko mtandaoni bwana, kumbe ilikuwa ni kiki. Bwana, mambo ni mengi, mashabiki wamekuja na point zao baada ya kuona kwamba rasmi Zuchu ametangaza kuhusiana na wimbo wake ambao wimbo huu bwana unafahamika kwa jina la Amanda. Maana siku ya jana ni kwamba Zuchu alianzisha hizi drama ambazo zilitrend kweli kweli mtandaoni akiwa amempigia simu Diamond Platnumz na kuanza kumuuliza kwamba Amanda ni nani. Yani alianza kwanza kabisa mwanzoni alisema kwamba kuna msichana jina lake linaanziwa na herufi A, ameanza kumpigia simu mpenzi wake usiku wa manane, kitu ambacho kimemshangaza na kimemkera. Kwa hiyo akampigia Diamond simu. Sasa alivyosema awali kwamba kuna mwanamke anaitwa jina lake linaanza na herufi A, watu wakaanza kumhusisha Aaliyah, maskini ya Mungu, kumbe wala hahusiki na hiyo issue. Aaliyah alimaindi, tuliona alijibu baadhi ya watu kwenye comment section vibaya. So baadaye Zuchu ndo akaja akaamua sasa kuvujisha phone call kati yake yeye na Diamond Platnumz wakiwa wanazungumza, na akawa anamconfront kumuuliza kwamba je, huyu A Amanda ni nani? Kwa hiyo tukajua kwamba okay, kwa hiyo ile A sio the way ambavyo watu walivyokuwa wanadhania, bali ni mwanadada mwingine anaitwa Amanda. Umeona eh? Kwa hiyo hapo ikafahamika kwamba kumbe bwana Diamond inasemekana kwamba kuna mahusiano yanaendelea kati yake yeye na Amanda, lakini kumbe at the end of the day watu wamekuwa very worked up kuhusiana na hiyo issue. Kumbe at the end of the day mambo yalikuwa ni tofauti kabisa. Kumbe Zuchu bwana na nyimbo yake inaitwa Amanda, na ile ilikuwa ni kiki stunt kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kuachia ngoma hiyo ili iweze kwenda, na of course tunaweza kusema kwamba kweli imekuwa effective na hiyo issue ya swala la Zuchu kumzungumzia Amanda alivyokuja kutoa wimbo wake wa Amanda, tunaona kwamba kila mtu amepay attention na kufuatilia wimbo huo. Sasa basi ni kwamba kila mtu amereact the way ambavyo yeye alivyoreact kuhusiana na hiyo issue baada ya kufahamika kwamba kumbe Zuchu bwana, ile drama yake na Diamond Platnumz ilikuwa ni mkakati wa kuachia hii ngoma mpya. Umeona bwana eh? Kwa hiyo yeye mwenyewe Zuchu jana akatangaza kwamba majira ya usiku ataachia wimbo huo wa Amanda, na of course ameshaachia, maana aliandika kwamba bwana, aliandika yeye mwenyewe Zuchu kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu aliandika kwamba baby who is this b, umeona eh? Alafu pale chini akaweka hashtag Amanda Midnight. So amesha release hiyo track na page kibao ziliripoti kuhusiana na ujio wa hiyo ngoma, na wadau mbalimbali pia wamereact kuhusiana na hii issue baada ya kufahamika wazi kwamba kumbe bwana issue hiyo ya Amanda na nini ilikuwa ni kiki kwa ajili ya bibie Zuchu kuachia wimbo wake huo ambao unakwenda kwa jina hilo hilo la Amanda. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mchongo ulivyo. Sasa comment ni nyingi, ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hili swala. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba bwana shu kipaji, huyu ni jinako ameandika hivyo. Kuna mtu amesema bwana mama la mama Simba. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba kuna comment nyingine hapa, huyu amesema kwamba bwana Amanda, kuna mtu da bwana, sasa hivi kwenye swala la attention jamani, naombeni mumuache kabisa Zuchu, anajua kucheza na akili za wabongo. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Zuchu bwana anajua kucheza na akili za wabongo, maana ametengeneza bonge moja la stunt, bonge moja la kiki, na kila mtu alikuwa amesimamisha masikio kutaka kujua nini kinaendelea, kumbe ni wimbo bwana. Haya, mwingine amesema kwamba bwana da ametufanya sisi wapumbavu kabisa, nyimbo gani hizo sasa? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana wewe lialia tu, Amanda ndo alishapita naye. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna sema da bwana kumbe ile mbwembwe zote zile zilikuwa ni kiki. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. So it is what it is, hivyo ndivyo situation ilivyo kuhusiana na hiyo ngoma. Umeona bwana eh? Kuhusiana na hii ngoma ya Amanda bwana, tunaona kwamba Zuchu kumbe alikuwa ametengeneza kiki, na kuna baadhi ya watu wameweka mpaka makala halisi, yani wameweka makala kabisa kuhusiana na hii issue ambayo Zuchu ameifanya kwenye swala zima la kurelease huu wimbo wake ambao unakwenda kwa jina hilo la Amanda. Kwa mfano hapa kuna page hapa amekuja ameandika kwamba bwana, baada ya siku moja ya mjadala mtandaoni, hatimaye Zuchu ameachia rasmi wimbo wake mpya kabisa ambao unafahamika kwa jina la Amanda, ambao ulitanguliwa na drama ya kimkakati iliyomuhusisha DIAMOND na kugusa hisia za watu wengi sana, kwamba kuna wivu wa mapenzi unaendelea na mazungumzo ya video call kati ya Zuchu na mume wake Diamond Platnumz. Wimbo huu bwana umetoka katika toleo mbili tofauti, Clean Vision na pia Explicit Vision.
Unaelewa eh? Yaani Zuchu ametoa huu wimbo wa AMANDA katika matoleo mawili tofauti. Moja ni clean version, hii ni kwa ajili ya hata watoto wanaweza wakaimba au ikapigwa katika sehemu za heshima, lakini pia kuna zile explicit version. Explicit version ni aina nyingine wimbo huo, lakini matusi yapo. Umeona eh? Kwa kuna lugha, yani zile lugha chafu zipo. Kwa hiyo huu wimbo bwana umetolewa katika version mbili. Kuna version ambayo haina lugha chafu na version nyingine ambayo ina lugha chafu. Nadhani utakuwa umeelewa hapo. Kwa hiyo Zuchu ametoa hizo aina mbili, kuna clean na explicit version, ambayo hii explicit yenye lugha chafu itapigwa kwenye maklabu na nini na majira ya usiku, you understand? So hivyo ndivyo mchongo ulivyo. Sasa basi wimbo huu umetoka katika toleo mbili, clean version na explicit version, hatua inayoonyesha dhamira ya kufika kwa wasikilizaji tofauti bila kujifunganisha upande mmoja. Umetayarishwa na Estukizi, moja kati ya watayarishaji wakubwa kabisa wa kazi nyingi sana za Wasafi pale, na kwa mara nyingine ameonyesha ubora wake katika kuandaa mdundo wa kuvutia. Wameendelea hapa, amesema kwamba bwana, mpango wa kutangaza wimbo huu ulikuwa wa kipengele ambapo Zuchu alianzisha mjadala kuhusiana na herufi A kwa kuposti mafumbo, kisha akaposti video call akiwa anazungumza na kumhoji DIAMOND kuhusiana na mwanamke ambaye anaitwa AMANDA. Majibu ya DIAMOND yalikatishwa ghafla na kuacha mashabiki na maswali mengi, jambo lililoongeza hamu ya kufuatiliwa kwa jambo hilo. Sasa baada ya ujio rasmi wa wimbo huo wa AMANDA, mashabiki bwana wameanza kutathmini ujumbe huo ambao upo humo ndani na jinsi alivyouhusisha na yaliyotangulia hapo awali. Bila shaka huu ni wimbo bora wa masoko ya kisasa kabisa ya mziki, ambapo wasanii wanatengeneza story ambayo inasababisha mvuto wa kihisia na kuziunganisha pamoja na kazi zao ili kuwa kitu kimoja kikubwa zaidi. Je, umeusikiliza wimbo wa AMANDA? Unadhani kwamba Zuchu ameeleza ukweli au ni kazi ya sanaa tu ambayo yeye mwenyewe ameifanya kiujanja ujanja wa kibiashara? Toa maoni yako. So huo ndo mjadala ambao umeibuka mara tu baada ya Zuchu kuachia wimbo wa AMANDA, ambapo hapo awali kulikuwa kuna hizo drama zinazoendelea kwamba DIAMOND anamchiti na mwanamke anaitwa AMANDA ambaye anapiga sana simu usiku. Kumbe bwana hakuna mwanamke wala nini, ni kiki ambayo Zuchu alikuwa ameitengeneza kwa ajili ya kurelease kazi yake hiyo. So hivyo ndivyo mchongo ulivyo bwana. So at the end of the day, ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.